Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na kitabu chetu, leo tupo katika Al-Qur'anul Karim. Tupo Al-Qur'anu Al-Karim, Qur'ani tukufu. Yaqul musannif rahimahullahu ta'ala, Al-Qur'anul Karim, Qur'ani tukufu, fi lughati, kilugha, masdaru ni masdari au ni chimbuko, qaraa bimaana tala, qaraa amesoma, bimaana tala amesoma. Kwa hiyo qaraa bimaana tala amesoma, au bimaana jamu, au kwa maana ya jamu. Taqulu, utasema qaraa amesoma, qara'an qur'anan, utasema hivi sawa, qur'anan kwa hali ya jamu. Kama taqul, kama vile utakavyosema ghafara, ghafaran wa ghufranan, kama hivi. Fa'ala al-ma'na al-awwal, basi ile juu maana ya kwanza tala ya kusoma, yakun masdaran, inakuwa ni masdari, bimaana ni chimbuko kwa bimaana ismul maf'ul, inakuja katika maana ya ismul maf'ul, ai maana yake bimaana inakuja katika maana matluwun, matluwun chenye kusomwa. Wa ala almaana thani, na juu ya maana ya pili, jamaa, kwa hali ya jamaa, yakunu masdaran bimaana ismun fa'ilu, inakuwa ni ismun fa'il, ni jina la fa'il. Ai bimaana, inakuja katika maana jamia lijamaahu al-akhbar, kwa kule kuikusanya kwake nini habari, wal ahkami, pamoja na hukmu. Wal Qur'anu fi shar'i, na Qur'ani kisheria, kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, munazzalu, yenye kutelemshwa, ala rasulihi, juu ya mtume wake, wa khatimi anbiyaihi, na pia wa mwisho katika manabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye jina lake ni Muhammad. Mabeduan, sura hii au Qur'ani hiyo yenye kuanzwa bisurati al-Fatihati, suratul Fatiha, al-makhtumi, kwa hali ya kuishilizia, bisurati Nas, kwa surati Nas. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu, hakika sisi, nazzalna alaika, tutateremsha juu yako Qur'anan, Qur'ani, tanzila, hali ya uteremsho, katika surati Nisai al-Insan afwan. Waqala ta'ala, nakasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu Qur'anan, hakika sisi tutaiteremsha kwake yeye Qur'ani, arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum, wenda nyinyi, taqilun, tapata kufahamu. Waqad hama Allahu, na hakika ameilinda Allah subhanahu wa ta'ala, hadha alquran alazim, hii Qur'ani tukufu, min taghyiri, kutokana na kubadilisha, wa ziyadati, pamoja na kuzidisha, wa nuksa, na kupunguza, wa tabdili, na kufanya tabdili, bimaana kufanya tabdili, haithu takaffala azza wa jalla, vile alipoidhamini Allah subhanahu wa ta'ala, bihifdhihi, kwa kuhifadhi hiyo Qur'ani. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tutaiteremsha hii Qur'ani, tutaiteremsha Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun, na hakika kwake hii hiyo Qur'ani tutahifadhi kutoka kwao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa hivyo, Madhatil quruni, zimepita karne, alkathira, ambazo ni nyingi mno. Walam yuhawilu ahadun, na wala hajajaribu yoyote, min a'daihi, miongoni katika maadui zake au maadui wa Qur'ani, an yughayyira fihi, kuibadilisha ndani yake, au yazida, au kuzidisha, au yankusa, au kupunguza. Hawakuweza kujaribu hilo, au yubadilu, au kubadilisha, illa hataka Allahu, ila anaondosha Allah subhanahu wa ta'ala satarahu, ile sitra yake, satarahu, sitra yake, wafadhaha amrahu, na kufedhehesha jambo lake. Mtu akitaka kuibadilisha Qur'ani, Allah anaiondosha ile sitra yake pamoja na kumfedhehesha mtu huyo. Waqad wasafahu Allah, na hakika amesifu Allah subhanahu wa ta'ala hiyo Qur'ani biawsafin kathira, kwa sifa nyingi mno, tadulu ala, hujulisha juu ya hiyo Qur'ani, azmatihi, ukubwa wake, utukufu wake, wa barakatihi, pamoja na baraka zake, wa taathirihi, pamoja na taathiri yake, athari zake, wa shumulihi, na kule kukusanya kwake, annahu, hakika hiyo Qur'ani, hakimu ala ma qablahu, yenye kuhukumu kile kilichokuwa kabla yake, min alkutubi, miongoni katika vitabu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah kwa kuthibitisha hilo, walaqad ataina sab'an min almathani walquran alazim. Maneno haya wanachuoni wanasema kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema walaqad a'tainaka, hakika tulikupa sisi wewe Muhammad, alfatihata, surat al-Fatiha, allati, ambayo hiya saba ayati, ambazo sura hiyo ina aya saba, wa hiya alquran alazim, nayo hiyo sura al-Fatiha ni Qur'ani tukufu. Pia ndani ya maneno haya kuna fasiri nyingi za wanachuoni, wallahu a'lam. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid, wal Qur'an, na pamoja na hiyo Qur'an Majid, yenye Majid. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun, kitabu bimaana Qur'ani, anzalnahu, tumekitelemsha hiyo Qur'ani au hiko kitabu, ilaika, juu yako ewe Muhammad, mubarakun, ambacho chenye baraka, liyadabbaru, ili wazingatie, liyadabbaru, wazingatie ayati ya alama zake au aya zake, waliyadhakkara ulul albab, na wakumbuke wale wenye akili. Yaqulu subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, wa hadha kitabu, na hiki ni kitabu, ni Qur'ani, anzalnahu, tumeteremsha hiko kitabu, mubarakun, chenye baraka, fattabi'uhu, basi kifateni kitabu hicho, wattaqu, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, wenda mtarehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, innahu laqur'anun karim, hakika mambo yalivyo hiyo ni Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu. Pia Allah akasema tena, inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani, yahdi, humuongoza au huongoza, lillati, kwa wale ambao hiya aqwamu. Na pia waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lau anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha hii Qur'ani, ala jabalin, juu ya mlima, la raaitahu, ungeuona mlima, khashian, unanyenyekea, mutasaddian, hali ya kupasuka pasuka, min khashyati llah, yote kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas, na huu mfano umeletwa kwa watu, la'allahum yatafakkarun, wenda watafikiria ukubwa wa Qur'ani na uzito wake. Kadhalika wa idha ma unzilat sura, na pindi pakitelemshwa sura, faminhum, basi kuna miongoni mwao, man yaqulu, ambao wanaosema, ayyukum, yupi katika nyinyi, je, yupi katika nyinyi, zadatuhu hadhihi iman, amezidishiwa au pamezidi kwake kupitia hiyo Qur'ani imani. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao waliamini, fazadatuhum imana, Uzidi kwao kwa kuteremshwa Qur'an, imani zao huzidi. Wahum na kwa wao yastabshirun, wenye kubashiriwa. Wa amma alladhina fi qulubihim, ama wale ambao katika nyoyo zao maradhun, pana maradhi, fazadatuhum rijsan, uzidishiwa uzidi kwa wao shaka, chuki, ila rijsim, ndani ya chuki zao. Wamatu wahum kafirun, na wakafa hali ya kwa wao ni makafiri. Aadhana Allah, Allah tukinge na hilo. Na pia miongoni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa uhi ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagha. Wa uhiya, na imeteremshwa wahi, ilayya, juu yako, hadha alqurani, hiyo Qurani, liundhirakum, ili iwaonye kwenu nyinyi, bihi, kwa hiyo Qurani, wa man balagha, na yule ambaye atakayefikiwa na Qurani. Kisha Allah akasema katika nyingine, fala tuti'il kafirina, wala usiwatii makafiri, usiwatii makafiri, wajahidhum, na wapige jihadi wao, bihi, kwa kupitia hiyo Qurani, jihadan kabira, jihadi kubwa mno. Waqala taala, na akasema Allah, wanazalna alaika kitaba, na tutateremsha juu yako ya Muhammad kitabu, tibyanan, ambacho kilichobainisha haki, likulli shay'in, katika kila kitu, wa hudan wa rahmatan, na mwongozo na rehma, wa bushara lilmuslimin, na bishara kwa Waislamu. Wa pia katika kauli nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anzalna ilaika kitaba, na tutateremsha juu yako ya Muhammad kitabu, bilhaqi, ambacho kinaongoza kinasema haki, musaddiqan lima baina yadayhi, ambacho kinasadikisha vile vitabu vilivyotangulia, minal kitabi walmuhaimina alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah. Walquranu alkarim, na Qurani tukufu, masdarun, ni chimbuko ashariya, ambayo chimbuko la kisheria, alislamiyati, ambalo sheria hilo hutumika katika Uislamu. Walquranu alkarim, na Qurani tukufu, masdarun, ni chimbuko ashariyatu alislamiyya, ya sheria ya Uislamu, itakuwa ni mudhaf ashariyati alislamiyati, chimbuko la sheria ya Uislamu, allati, ambayo sheria hiyo bu'itha biha Muhammad, ametumilizwa kwa sheria hiyo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila nasi kafa, kwa watu wote. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Pia ikaja aya nyingine, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Lillah Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa wailun lilkafirina min adhabin shadid. Na pia wa sunnatu, na sunna, wa sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam masdaru, na sunna ya Mtume sallam ni chimbuko, tushari'u, ambayo hufanya sheria aidhan hivyo, kama qarrarahu alquran, kama alivyothibitisha hilo Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu, man yuti'i ar-rasula, mwenye kumtii mtume, faqad ataa Allah, hakika ametii Allah. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Zimeshuka aya mpaka hapa, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Insha Allah tuishi hapo, insha Allah tutakuja kuendelea nuzulul Qur'an.